Mtihani, rudia.
Mtihani pili. Naam.
Naam.
Afumbaye macho,
Wewe sikiliza, wewe umefunga macho hapo ukiomba, afungaye macho kama Otieno.
afumbaye macho kusudi lake
Safi. Wewe kusudi lako la kufunga macho si kuomba, ni kufanyeje?
ni kuwaza yaliyopotoka.
Yaani wewe unawaza mambo yenye ilipotoka kitambo, umpe chombo.
Sasa mimi wacha nikuulize swali sasa.
Leta hiyo swali sasa.
Sina, I don't have time. Sasa nasikia kama mnasema sijui.
Aha.
Hebu huyu anisomee Quran 22:78.
Akupe.
22:78.
Naam.
Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Safi.
Inasema hivi: naipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa.
Aha. Yeye
Yeye amekuchagueni muwe umma bora ulio bora, wala hakuwekea juu yenu mambo mazito katika dini.
uma safi. Safi.
Naye dini hii
Hiyo dini hii ya Kiislamu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Safi.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko
Vitabu safi. Na katika Qurani
aiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qurani hii pia mmeitwa jina hilo.
naam. Safi. Mpe.
Sasa mimi nauliza hivi, kati ya Wakristo na Waislamu wagani wanaenda mbinguni?
Ehe. Asante sana. Na mimi nakuuliza tu kidogo. Mungu ni wangapi?
Mungu ni moja tu, hakuna mwingine
Asante. Kwa hivyo hakuna njia mbili ya kwenda wapi?
mbinguni.
Njia ni ngapi?
Yesu Kristo peke yake ambaye ni njia moja tu
Asante sana. Kwa hivyo Ukristo ndio njia ya kwenda wapi?
mbinguni.
Safi sana. Kuna andiko imesema Wakristo wataenda mbinguni.
Ndio wajibu kidogo nikutafutia hapa kidogo tu.
Tafuta, ukipata hiyo unanibatiza.
Mwalimu, huyu ndugu yetu anataka kusilimu nadhani.
Mpe maiki. Hebu mpe. Wanakuita nani?
Abdullahi Mashari.
Abdullahi Mashari ya Muislamu, mpe maiki huyo.
Nataka nikuwe Muislamu.
Na tena wa Abdullahi.
Ah, hiyo ndo jina nataka niitwe na.
Sasa hebu ungeweka wazi bwana, umekuja spidi sana rafiki yangu.
Ah.
Umekuja spidi sana mpaka Waislamu wamestuka. Unataka kusilimu na jina ya Kiislamu unayo? Hebu sema jina ya nyumbani.
Oh, Dennis Macharia.
Dennis Macharia.
Eh,
Nikio la Macharia isiri.
no wĩra tu.
No wĩra.
Eh,
Rĩu ũrenda gũtuĩka Mũithĩramu.
nĩma.
Nĩkĩ?
Tondũ nĩ wito wakwa, ngoro yakwa ĩrenda.
Nĩ ngoro yaku ĩrenda.
Eh,
He kĩndũ gĩatũma ũtuĩke Mũithĩramu?
aca, hatirĩ.
Hatirĩ. Wĩna ma?
Nĩ ndĩna ma.
Ũrenda gũtuĩka Mũithĩramu?
Eh,
Na kwanyu nĩ kũ?
gwitũ mũciĩ nĩ Kiambu.
Na mũgũnda ndũgũtunywo?
Ai, ndunyo no. Tondũ wa gũtuĩka mũithĩramu nĩkĩ we?
Ĩni? Ĩni?
Aca, mũtigĩkwete ũguo gũtirĩ.
Aca. Mũtingĩtuĩka ũguo.
Eh,
Asante sana. Nauliza huyu kijana kwamba anataka kuwa Muislamu. Ameamua kukanyagiwa eka moja hapati. Amesema hana shida na hiyo eka moja. Amesema amekubali kuachana na eka moja afuate la ilaha. Kwa sababu Mkikuyu ukisilimu shamba upati. Walai bila upati mpaka kufa. Upati. Upati labda wazazi wasilimu, lakini kule unakanyagiwa. Unakanyagiwa kabisa, hauwezi kupata. Shika maiki na mkono ya left. Uga ashhadu alla ilaha illa la wa ashhadu wa ashhadu anna
ashhadu alla ilaha illa la washhadu wa ashhadu anna Muhammadan la tu la sudula.
Muhammadan la su lula sulula. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa wa haki isipokuwa Allah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana subiri, nasema tamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapa natamka kwa ulimi, nakiri kwa moyo, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Yesu Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Yesu Isa si Mungu, si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu.
Mungu nisaidie nife nikiwa Muislamu.
Mungu nisaidie nifanikiwe kwa Uislamu.
Waislamu. Takbir. Yaani Mkikuyu kuingia kwa dini huyu mmoja ni kama Waislamu 10. Unacheza. Wallahi bilahi hivi nawaambieni. Nyinyi hamna taarifa.
Serikali mwalimu.
Jina yake inasemaje? Umechagua jina gani?
Abdullahi.
Abdullahi. Jina hiyo jina ingine ya Kikuyu ni gani?
Macharia.
Macharia. Sasa wewe unaitwa Abdullahi Macharia. Takbir. Takbir. Unakuwa round gani? Unaishi area gani rafiki yangu?
1-3.
1-3 Umoja. Si kuna masjid hiyo area?
Eh.
Unaenda hapo kwa hiyo msikiti kwa sababu sasa umeshasilimu, sasa unaenda kufundishwa kujua kuswali.
Huko mpaka niende mahali panaitwa Firoz.
Feroz kwani ni Amero rafiki yangu? Si Feroz tu ni hapo.
Eh.
Eh?
Eh.
Si Feroz tu ni hapo karibu.
Ni kweli.
Si hapo Superlo.
Eh.
Si kwa hiyo masjid iko kwa petrol station ama ile ya Sadiki?
Eh. Yenyewe.
Kuna mbili, kuna ile ya huko Sadiki na kuna hii ya petrol station.
Eh, ni kweli.
Sawa. Lakini sasa ile ya Sadiki ndio iko sawa. Si uko na okada?
Eh.
Si ndio? Kwani ukichukua 30 minutes shida iko wapi rafiki yangu?
Hamna shida.
Na Uislamu ni kusoma, na Uislamu usiangalie Waislamu sasa. Uangalie Uislamu. Sisi wachana na sisi hatuwezi kuwa 100 kwa 100. Lakini angalia Uislamu wewe, kwa sababu jana unaenda peke yako na mimi peke yangu. Unanifahamu?
Nakufahamu.
Na kutoka saa hizi ujue Waislamu ni ndugu zako kuliko ndugu ambao mmezaliwa naye toka nitoke.
Amin.
Umenifahamu?
Amin.
Kwa sababu wewe ni Mkikuyu.
Eh.
Ukiwa na shida ukute huyu walia huyu Msomalia ni Muislamu, unamwambia nisaidie, aangalii wewe, anaangalia wewe ni ndugu yangu, anakunusuru mara moja.
Naam.
Kwa hivyo wewe ufuatilie dini, alafu utakuja hapa, mzee ako hapa, details zako kidogo kidogo, na pia upigishe ripoti kwa hiyo kwamba umesilimu, ndio uanze kupigwa vita mapema uzoee. Ndio kama una shamba uanze kusave pesa yako ununue shamba yako, sawa?
Naam.
Sasa kuja pande hii wewe si wa huko tena. Mpe mic huyo mbishi. Kuja pande hii Mos, nani? Abdullah. Rafiki yangu andiko gani wa Kristo anaenda paradise?
Hapana, Galatia 3:29.
Galatia 3:23 29. Ikiwa nyinyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu.
Inasema hivi mwalimu, na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Twende. Safi. Na ndio mpe chombo.
Ukiona tofauti sasa, nyinyi mnafuata mila, sisi tunafuata nini? Hebu msomee.
Rudia tena, sikiliza tena, rudia tena, rudia tena.
Tumia andiko, tumia andiko. Sio maneno ya
Sikiliza hiyo.
Wacha kuweka taarifa.
Rudia hiyo.
Na kama nyinyi ni wa Kristo,
Na kama nyinyi ni wa
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
safi na mpe
na Qur'an inasema aje 22:17. Soma hapo vizuri.
20
Tumia maandiko, si ati inasomwa tu.
ngapi ngapi?
22:17.
Haya, soma.
Isomeke vizuri, si ati unaruka ruka.
Haina lazima rafiki yangu, mbona sasa maneno mengi ya nini?
Pole pole, tumeruka pole.
Sasa si andiko, unajua mimi nategemea andiko.
Maneno mengi ni ya nini rafiki yangu? Na maiki inaisha betri sasa hivi. Twende.
Inasema haya, angalia kama karara simu imeruka. Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Ndio.
Yeye amekuchagueni muwe umma bora, umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Uma. Ndio.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Ni nini? Mpe maiki. Dini gani kwanza ni mila ya Ibrahimu?
Umesikia?
Dini gani?
Eh?
Dini gani?
Huyu amesoma hapa.
Nasema dini gani hiyo?
Wao wanasema Qur'an. Na mimi hiyo ni si ya Muhammad, hii si ya Yesu.
Ndio nasema hiyo ni dini gani?
Yesu. Bwana sikiza bwana, tumia maandiko.
Mpe maiki arudie. Mpe maiki kwanza. Tumpe maiki rafiki yangu. Usinipasue kifua sina. Rudia andiko.
Tegemea.
Na ipiganie dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahiki kupiganiwa.
Safi.
Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Ndio. Safi. Ndio.
Nayo dini hii
Hebu mpe. Nayo dini hii dini gani?
Sasa si hiyo yenu, hiyo yako sasa.
Sio yetu, dini gani?
Iko hivi hivi Waislamu hiyo.
Asante. Kumbe Islam ni mila ya nani?
Sasa nyinyi mnafuata mila.
Ni mila.
Sasa sikiza, sikiza. Si wote pia mimi niongee. Sasa nyinyi mnafuata mila, sisi Wakristo tunafuata nini? Hebu msomee 3:29.
Haya, mpe. Soma.
inasema,
Alafu utulie rafiki yangu, nikufanyie upasuaji, usikimbie. Ndio.
na kama nyinyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Ndio. Ndio. Mpe mic.
So maana sasa wale wataurithi ufalme wa Mungu ni Wakristo, si Waislamu. Juu nyinyi mnafuata mila.
Haijasema kurithi ufalme wa Mungu.
Sasa huwezi elewa Biblia. Unajua wewe sio Mkristo, ndio maana huwezi elewa.
Subiri kidogo, najua siwezi elewa.
Hiyo Qur'an inasema nyinyi hamnanga holy. Si sitaki kwenda mingi.
Kuwa na Holy Spirit wewe una kichaka kwa kichwa. Wacha.
Mpe maiki, mpe maiki.
Mwalimu, nitoe shindano ama
Rafiki yangu, nisikilize vizuri.
Ndio.
Kwanza, mashindano sisi hatuna. Mashindano iko Champions League, Europa, Barclays huko. Hapa hakuna mashindano. Maoni peleka kwa magazeti na kwa vyombo za habari.
Ndio. Hiyo sio maana.
Subiri kidogo nimalize.
Okay.
Statement police station yuko mbali.
Okay.
Kotini kujitetea. Imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo kwa meza kuna nini?
Biblia, Quran. Lakini mimi huwa siamini Quran.
Sasa nataka subiri kidogo.
Ngoja, si hata nikujibu. Haya, sawa.
Kidogo, kuna nini?
Haya.
Kuna nini kwa meza?
Hii kitabu yenu mnasema Quran, lakini mimi siuamini.
Unaamini gani?
Biblia.
Safi sana. Wapi?
Nikwambie hiki kitabu ni ya nani? Ngoja, ngoja kwanza, ngoja.
Katika Biblia. Subiri kwanza.
Sasa
Unaweka swali juu ya swali.
sinataka toe hii nikishakwambia hii kitabu ni ya nani?
Haya, hebu sema ni ya nani?
Hii kitabu ni ya Mwenyezi Mungu.
Wewe ya sijui ni ya nani? Mimi sijui ni ya nani. Ni ya nani?
Hiyo bahari ni kubwa, tazama bwana.
Ndio nasema hivi ni ya nani?
Hebu nisomee Quran 74:24. Ndio ujue ni ya nani. Anzia tu hapo.
hapa kwa sawa, usimwachilie sasa mwalimu. Hapo ukimwachilia Ali utakuwa na vita. 74:24 inasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na akasema hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Mpe
Sasa Quran ni ya nani?
Sijui imesema ni ya nani?
Siseme, simesoma.
Nakuuliza, hebu sikiliza rafiki yangu. Mimi nimekwambia sasa twende kitoto.
Sasa mimi hatuwezi pelekana juu mimi
Unanisikiliza vizuri? Sasa pa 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 pa.
Umenukuu vibaya
Sikiliza andiko irudiwe vizuri kwanza. Hiyo hiyo kwanza, usianze hapo hapo, rudia. Sikiliza, rudia.
mwalimu hata.
Rudia 24, rudia kwanza umpe mtu wako.
Na akasema hayakuwa haya.
Sasa mpe maiki. Mpe maiki. Anayesema na akasema ni nani?
Muhammad.
Ni Muhammad.
Soma.
Mpe maiki. Anzia juu.
Acha nianzie 11 hata ndio fafanuzi yake mwalimu.
Unajua kijana wewe unataka pa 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 pa. Sikiliza hiyo habari. Hiyo habari kwanza hata hujui maana ya sababu nzuri ya hiyo haya.
Inasema hivi, sikiza. Kaa bro, angalia.
Soma hiyo.
Inasema mwalimu, naanza 11 nikianza.
Ehe. Ehe.
Niachie mimi na niliyemuumba peke yangu, na nikamjalia awe na mali nyingi na watoto waonekano kila mahali, na nikamtengenezea mambo yake kumtengenezea kuzuri kabisa.
Ehe. Safi. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Kisha anatumaini nimzidishie.
Ehe.
Wapi?
Ehe.
Hakika yeye alikuwa anazipinga aya zetu, basi nikamtesa kwa mateso makuu.
Ndio. Safi.
Hakika yeye
Eh.
alifikiri na akapima na kusema kuitukana Qur'ani, basi ameangamia namna gani alivyokadiriwa katika kuitukana kwake Qur'ani.
Ehe. Ndio. Ndio. Safi.
Tena ameangamia namna gani alivyokadiri katika kuitukana Qur'ani.
Ndio. Ndio.
Kisha akatazama, kisha akakunja kipaji chake na akafanya uso na akaufinya uso, kisha akaipa mgongo haki na akatakabari akajivuna, na akasema
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Haikuwa.
haikuwa haya aliyokuja nayo Muhammad ila ni uchawi
Ndio. Safi. Ndio. Mpe.
ulionukuliwa kwa wachawi wakubwa kabisa wa zamani.
Huyo ni mtu kama wewe tu unaambia Muhammad,
Haya, soma hapa, soma.
Mimi sitaki kusoma bwana. Mimi ngoja kidogo.
chukua maiki.
Hebu 6 7 uende hapo kwa 24. 6 7 ngoja ngoja.
6 7 sasa tunaruka, hebu chukua maiki kwanza nani? Hebu soma 69:40. Hebu nione Waislamu hapa. Rafiki yangu mnajua Wajaluo.
Mwalimu, hata ndio hii funzo yote iko hapa.
Ndio. Ngoja rafiki yangu. Hebu nione Waislamu hapa. Wewe Mkristo. Muislamu. Hebu nione Wakristo hapa. Upendo wa Mungu. Nikusalimie rafiki yangu. Naomba nikusalimie tu. Salamu tu. Hebu njoo. Hebu njoo rafiki yangu. Muislamu wewe. Eh? Tunaendelea endelea kwa kwake, njoo. Nikusalimie. Usimlazimishe rafiki yangu. Hebu Waislamu hapa. Unajua Wakristo pia wanainua mkono siku hizi.
Ona pastor. Ona stand up.
Ukiona mtu ainui mkono, wewe Mkristo?
Stand.
Hebu Waislamu hapa. Ukiona mtu anyoshi niambie. Usalimie rafiki yangu. Ah, uko sawa. Asante sana. Hebu soma hiyo aya rafiki yangu. Kijana, mambo ya uchawi mimi najua.
90 na ngapi mwalimu?
Mtu yote unasikia akisema sema Qur'ani ni uchawi inamsumbua.
Mwalimu ngapi? 90
Na wachawi wako kwa Biblia tena live. Yesu mwenyewe mchawi unatuambia sisi. Soma hiyo.
ngapi mwalimu?
Soma hiyo 69:40.
60 ama 90?
69 69:40.
69:40 nasema hivi mwalimu.
Naam.
69:40.
Sikiliza hiyo vizuri rafiki yangu. Ehe.
Kwa hakika hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe. Qur'ani ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa nani?
Kwako wewe, si kwangu.
Rudia aya.
Mwalimu ni mgeni katika hizi kiwanja huyu.
Rudia aya.
Yaani, kwa hakika
Ehe.
hii ni kauli iliyoletwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu mwenye heshima kubwa.
Ndio. Ndio. Safi.
Niendelee.
Ndio.
Wala si kauli ya mganga.
Mpe maiki. Qur'ani si kauli ya nani?
Kwako sio mimi Mkristo. Kwako.
Haya, funika Qur'ani rafiki yangu. Mpe maiki. Kwa Biblia wachawi wako
Wengi sana wako.
wa kazi gani?
Hata nikueleze huwezi elewa. Sasa
Wa kazi gani? Subiri. Kazi ya wachawi ni kufanya nini?
wale walikuwa wanapinga Yesu Kristo, wengi wao ni hao.
Eh? Asante. Kwa hivyo kabla ya Muhammad hajakuja kulikuwa na nini?
Wachawi walikuwa.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hivyo kudai Muhammad kaja na uchawi ni maneno ya nini? Sijakuita. Sijakuita mimi.
Hadi nini? Sijakuelewa.
Mpe maiki huyo. 71:19. Sikiliza, mimi sijakuita. Kumbe kabla ya Muhammad nyinyi wa Kristo uchawi mnao. Sasa mnamsingizia Muhammad kaja na uchawi. Maneno ya uongo hiyo hadharani.
71:19
19.
inasema, na Mwenyezi Mungu amekufanyeni ardhi kuwa kitu kizuri kilichotandikiwa.
Ehe. Eh. Ehe. 70 na ngapi?
71:19, 71:19.
Ehe. Soma hiyo.
Na Mwenyezi Mungu
Ama soma Suratul Furqan aya ya kwanza, aya ya pili anzia.
sawa,
Nyamaza rafiki yangu, piga makelele ya nini? Tumekubaliana na wewe, kumbe Wakristo wote huwa mnaongea uongo kusema Muhammad kaja na uchawi, wakati kabla Muhammad hajakuja mna nyinyi mna uchawi.
inasema 25 aya yake ya 1, na mwenye kukuletea baraka
Ehe. Ndio. Tabaraka ladhi, twende.
ni mwenye kuletea baraka kweli kweli, yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mja wake ili awe mwonyaji kwa walimwengu wote.
Safi. Ndio. Ndio. Twende tatu.
3 inasema na badala ya Mwenyezi Mungu wa haki wale makafiri wameshika miungu ambao hawaumbi chochote ila wao ndio walioumbwa, wala haijamiliki kuonesha ama kujionesha dhara wala kujivuna ama kujivuta nafuu, wala hawamiliki mauti kupisisha wala.
Ehe. Kama huyo. Ehe. Walio maliza. Mpe kijana. Wacha Hassan akusaidie kidogo ndugu yangu. Inshallah. Wacha Hassan akusaidie inshallah kidogo. Wacha Hassan akusaidie inshallah. Umeze maji kidogo inshallah. Mwanzo huyo sasa mambo ya uchawi tunamalizana nayo hapo hapo. Soma hiyo haya. Anzia ile nzuri sasa tumalize.
Na wamesema wale waliokufuru,
Kama huyo jamaa anasema wale waliokufuru kama yeye,
hayakuwa haya aliyokuja nayo Muhammad, ila ni uzushi aliyozua, na wanamsaidia juu yake watu wengine.
safi ni nini? Safi. Ndio.
Basi wameleta dhulma na uongo kwa maneno yao haya, na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Ndio. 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 Safi. Ndio. Ndio. Mpe. Makafiri ndio wanasema Qur'ani ni nini?
Ati?
Hadithi.
Sasa mimi ndio.
Nasema hivi, sikiliza venye nakwambia.
Ehe.
Makafiri ndio wanasema Qur'ani ni nini?
Mnaamini ati ni uchawi.
Asante. Kwa hivyo wewe ukiwa
Huwa mnaamini hivyo lakini si Wakristo.
nasema hivi rafiki yangu, kumbe wewe usipoamini Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe ukiwa kafiri ndio unasema Qur'ani ni nini?
Mwalimu, hebu kidogo. Kama 72 anaanza mmoja.
Hatuendi hivyo.
Nataka hapo pia isomwe. Unajua hapo huwa mwamini watu.
Tunaenda. Chukua maiki, chukua maiki sasa. Sikiliza vizuri rafiki yangu. Hatuendi hivyo. Huko ni majini na huku ni uchawi, vitu viwili tofauti. Jini ni kiumbe, uchawi ni, sikiliza. Uchawi ni kitu kinachofanywa. Sikiliza vizuri. Hebu subiri wewe, mimi sitaki tubishane rafiki yangu. Wewe umekuja ukatoa aya kwamba Qur'ani watu wengine wanadai kwamba ni uchawi. Nikakutolea andiko, makafiri ndio wanadai hayo maneno. Nikakuuliza, wewe unaamini Qur'ani ni ya Mungu ama ni ya uongo? Ukasema ni ya uongo. Ina maana wewe ndio kafiri unayodai Qur'ani ni uchawi. Sasa tatizo liko wapi? Si wewe ukae na ukafiri wako uendelee hivyo hivyo. Sasa tatizo ni nini? Subiri kwanza. 13:6 Matendo. Sikiliza mchawi. Toa andiko Muhammad mchawi hivyo. Toa Muhammad mchawi. Muhammad ana habari za uchawi rafiki yangu. Kabla Muhammad hajazaliwa uchawi ni mnaroga watu. Sikiliza huyo. Sikiliza, Yesu alikuwa anaroga kabla ya Muhammad.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
Safi. Naam. Safi. Mpe maiki. Ametajwa nani?
Waliona mtu mmoja.
Anaitwa nani?
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Nani? Mpe. Kumbe chawi nani?
Ati by Jesus. No, no, you are very wrong.
Songezea Biblia, msongezee.
Hapana.
Msongezee.
Wewe unajua maana ya by Jesus?
Mimi sijui. Chukua maiki Hassan. Rudia hadi kuja kwa Muislamu. Nikwambie huyu. Rafiki yangu tulia, sisi ndio profesa hiyo Biblia. Kunja ngome Muislamu, kwa hoa kidogo. Takbir.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Takbir. Rudia tena. Yaani kabla ya Muhammad hajakuja Yesu chawi. Rudia.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja, mtu huyu mchawi,
Safi. Nani? Nani? Mpe. Ameitwa nani?
By Jesus.
Nani?
Wewe unajua maana ya by Jesus?
Nani?
Ya wana masomo sisi.
Nani?
mchawi,
Rudi mpe maiki. Ameitwa nani?
Mimi hatuwezi pelekana na wewe.
Chukua maiki Hassan.
Mimi nataka mwalimu.
Chukua maiki. Maliza.
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Nani? Kumbe kabla ya Muhammad hajakuja kuna nani? Kuna wachawi. Na 9:8 Matendo. Si lazima rafiki yangu, wewe ulikuwa unataka kukuja hapa kutuambia sisi tukubali uchawi, unatusingizia. Sikiliza chini, hebu kaa chini. Ndio Mjaluo alileta kitu inaitwa JCB, Jaluo very clever. Lakini wewe unaleta mchezo. Hebu nione Wakristo pande hii. Wakristo wote wamesilimu, Waislamu hapa tuwaone. Wewe si Mkristo. Waislamu inshallah. Wewe Mkristo muoga. Waislamu hebu nione hapo Waislamu inshallah. Waislamu. Hebu nisalimie kidogo. Uko salama? Lazima uogope. Wewe unasema mchezo wewe. Kabla ya Muhammad kumbe Yesu alikuwa mchawi. Na mnasema Muhammad kaja na uchawi, maneno ya uongo wewe. Muislamu. Rafiki yangu. Hebu njoo nisalimie. Muislamu mgani? Hebu njoo. Unaswali msikiti gani? Hebu kaa hapa. Kumbe wewe uswaligi na unasema ni Muislamu. Hebu nikusalimie kakaangu mwenye kofia, naomba nikusalimie. Muislamu rafiki yangu. Asante sana. Naomba kiti hapa inshallah. Hebu niombe viti inshallah. Viti inshallah vijana hapo inshallah. Hebu tupate viti. Jamaa anasikia, hebu kwanza, yaani wewe kijana unakuja kujisingizia hapa. Kabla Muhammad hajakuja kumbe Yesu chawi. Yaani kumbe Yesu chawi kabla Muhammad hajakuja. Hiyo ulikuwa una weka hapa rafiki yangu. Weka hapo. Soma hiyo 9:8 Matendo. Ya huyo mwingine.
Matendo 9:8. Sauli akainuka.
9 kitabu gani?
9:8. Matendo 8:9.
8:9. Ndio.
Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi.
Safi. Ndio. Nini? Mpe maiki.
Ati imani yako una kumbe kulikuwa na Wakristo kabla ya Muhammad, walikuwa nani?
Uchawi, uchawi, uchawi. Uchawi.
Asante sana. Kumbe madai ya kudai Muhammad kaja na uchawi, maneno ya nini?
Kwako, kuja kwangu ni uongo, lakini kwako utaamini.
Maneno ya nini? Ni uongo. Simeoni, kwa imani yako, Simeoni huyo huyo, sijui ni nani.
Wewe unajua Simeoni nani? Sasa wewe huwezi elewa Kristo.
Mpe maiki huyo, rudia andiko hiyo.
Na mtu mmoja jina lake Simeoni, hapo kwanza
Ndio, mpe. Simeoni ni nani kwa Biblia?
Sasa mimi mwalimu sitakubali ni umesema ni mchawi.
Si mimi, si mimi. Tafadhali ndio nikakwambia watu wa magazeti wanahitaji maneno mengi.
Sasa mwalimu,
Subiri kwanza, nini inasema Simeoni ni mchawi?
sasa mwalimu iko hivi.
Sasa ni saa 11, anasema hivi, nisikilize rafiki yangu, tusibishane.
Sema ndio.
Biblia inasema nani mchawi?
Simon.
Asante sana. Kwa imani yako unaamini Simon alikuwa mbele ya Muhammad, sawa?
Eh?
Sijakuita. Kwa imani yako unaamini Simeoni alikuja mbele ya Muhammad, sawa?
Eh? Eh. Ndio alikuwa alitangulia.
Asanti. Kwa hivyo kabla Muhammad hajakuja, Simeoni ambaye unadai ni Mkristo alikuwa nani?
Mchawi.
Asanti. Kumbe Wakristo ndio nani?
Ndio sawa haya.
Sasa msisingizie Waislamu.
Sasa mwalimu, mimi niko na haraka lakini nataka nikuache na andiko moja.
Aha.
Hebu waze usiku. Yohana 14:6.
Mpe.
Nitakuacha hivyo.
Sasa tumekubaliana. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar, Allahu
Takbir. Nakubali Wakristo ni chawi. Kumbe ukisikia ati Abdalla anajitanisha tu na Waislamu lakini chawi Kristo. Ehe. Tena Biblia inakufunza, rafiki yangu, sitaki kukuzamisha. Biblia inakufunza mpaka venye utafanya uchawi. Hiyo mada refu wewe usinichokore. Twende. Soma hiyo andiko yake. Mimi ndimi njia.
14:6.
Soma hiyo. Kumbe wewe kijana ulikuwa unakuja hapa kubabaishia Waislamu. Kumbe wewe unadhania Muhammad ni mchawi kama Mkristo. Wewe waacha rafiki yangu. Soma hiyo.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ila mpe.
Nitakuacha hivyo. Endo waze.
Sasa umetoa andiko nzuri.
Endo waze.
Si wazi tunawaza na wewe. Yesu anasema mimi ndimi.
Njia.
Sasa aliposema yeye ndiyo njia, alimaanisha ni njia kama hii ama alimaanisha nini?
Njia sasa wewe una sijui nikueleze vipi.
Ndio, subiri rafiki yangu. Hebu mpe huyu nikuoneshe kitu kidogo, mpe huyu nikuoneshe kidogo.
Nini maana ya njia?
3:15 waraka wa Petro wa kwanza. Nataka usikilize vizuri mambo ya Bwana Yesu ndio usinipeleke peleke hivi. Haleluya! Kuna kutolewa nyama ya mwili, alafu uniambie kama umetahiriwa rafiki yangu, kwa sababu Yesu alitahiriwa. Hapo tunakuja. Twende.
Waraka wa Petro 3:15 inasema.
Ndio. Ehe. Ili Yesu akuwe njia yako lazima ukatwe kama venye alikatwa. Ikiwa hujakatwa uko wingi. Twende.
Waraka wa pili 3:15 inasema hivi:
Ndio wa kwanza. Ndio.
muwe tayari siku zote
Sikiliza Jakababa, Yesu anakuambia uwe tayari siku zote.
kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini
Yaani mimi nikikuuliza Yesu aliposema ni njia alimaanisha nini? Wewe unafaa ufanye nini? Maliza.
lililo ndani yenu,
Lazima nikuulize kenye kiko ndani yako wewe.
lakini kwa upole
Nani unaunijibu kwa upole?
na kwa hofu.
Mpe chombo. Unafaa unijibu kwa nini?
Pole.
Na nini? Na hofu.
Ndio. Ndio.
Asante, hizo vitu viwili nataka uvitumie.
Tofauti ndio.
Yesu aliposema mimi ndimi njia, kweli na uzima, alimaanisha ni njia kama hii ya lale tupite, ama alimaanisha nini?
Hapana.
Alimaanishaje?
Nini maana ya pili? Nini maana ya njia?
Yeah?
Eh.
Njia kwa lugha gani?
Maana kama ni Kijaluo, Kikuyu, Kiluhya.
Labda hebu niambie Kijaluo njia inaitwaje?
Ndio.
Yo.
Eh.
Na Kikuyu wanaita barabara, bara. Wasomali wanaitaje?
Sasa sio hiyo.
Eh? Ati nini? Unasikia? Barabara. Hiyo ni barabara tu.
Hapana.
Sasa mimi nikakuuliza, Yesu aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha tumfuate matendo yake tufike kwa Mungu ama tufanye nini?
Ndio. Lazima uwe kama yeye.
Asanti sana. Lazima uwe kama nani?
Yeye.
Yesu alipokuwa anaenda kuomba Mungu, alikuwa anamuombaje?
Alikuwa na sujudu.
Asante. Unajua maana ya kusujudu?
Wewe unajua maana ya kusujudu?
Mimi sijui, hebu mumulike huko nionyeshe. Nionyeshe kusujudu ni nini?
Haya kusujudu.
Aje. Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Si ile yenu mnasujudu mnainama hivi.
Sikiliza. Ulisoma wapi kusujudu ni kupiga magoti?
Tunaona maandiko.
Toa ulibatizwa.
Ah, sawa.
Naam.
Na usiseme tu.
Sisemi ukitoa andiko kusujudu ni kupiga magoti, Uislamu wangu inna lillahi, sisi wote uko unatuambia kuja uone maembe ambayo ililetwa na Bwana Yesu jana. Haleluya. Alafu unatuambia ukitoa sadaka ndio unatuambia na kila mtu ataujukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Yaani Waislamu nawaambieni, Wakristo wangekuwa wanaenda peponi, wanapendeza wewe na hizo harakati. Ukiona sasa chaka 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 kanisani, unasikia kuna mateke leo nyumbani mwa Baba. Na nyinyi kila siku, hata kesho na kesho kutwa mnaenda kuimba, yaani ati naruka ruka kwa sababu nimeokoka. Unajua hiyo Yesu Kristo akirudi Sayuni nitaingia. Haleluya! Rafiki yangu, hauna jipya.
Ndio, ngoja kidogo. Iko wapi?
Peana maiki, sikiliza nikufunze kitu. 10 na 21 23 kitabu cha Mathayo, sikiliza hiyo.
21,
Yaani nyinyi, yaani venye mnafanya mpaka ukio, yaani Waislamu hawa walai unasema wanaenda peponi hawa, lakini kumbe tikiti ya jehanamu cash mfukoni. Unapata pasta anatembea kweli, anastahili, oh haleluya, unastahili kuwa touch. Dada, nimeambiwa umerogwa na ndugu yako. Hiyo ndio kazi ya mapasta, kukosanisha mafamilia. Soma hiyo na kukula kondoo, wanakula mpaka mikia.
21, 20. Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Safi. Nenda 31.
31 inasema hivi: Je, katika hao wawili
Ehe, ndio. Je, sikiliza Yesu huyo wewe jamaa baba. Yesu anaulizwa kati yao watu wawili.
ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Safi.
Wakamwambia, ni yule wa pili.
Ndio. Safi.
Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, watoza ushuru
Ndio. Nini? Safi. Yaani watu wa kukata KRA wako kwa Biblia. Ehe.
na makahaba
Wale wenye unajua kazi yao
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
mpe. Kumbe Yesu ameahidi nani ufalme wa Mungu?
Sasa wewe sasa ipeleka na ile mwenye alisujudu. Waje usomee hapa.
Subiri kwanza, kusujudu hujapata.
Ndio hapa.
Toa sasa, kusujudu ni kupiga magoti, kwa sababu hujapata paradise uingii.
Kwenye mimi na yeye First King 8:54.
Ngapi? Eh?
Kwanza First King 8.
Tumia maiki.
First King 8:54.
Mpe. Wafalme wa Kwanza. Kusujudu ni kupiga magoti, hiyo upati mpaka kiama.
Wafalme wa Kwanza
Na pia wewe kwa kuwa unaimba imba imba sijui Israeli sigonya Ujaluo, alafu niambie kama wewe umekatwa kama Yesu. Hebu soma hiyo kwanza, huko usinipoteze. Soma hiyo. Ehe.
inasema
Eh. Soma Hassan.
54 aya yake.
Ehe.
Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mikono yake kuelekea mbinguni.
Eh. Sawa. Eh. Eh. Ndio. Ehe. Eh. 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 Mpe. Rafiki yangu, situmii sikatai.
Tumia andiko.
Kumbe mimi nimeuliza hivi, kusujudu umesema ni kufanya nini?
Tumia andiko. Ndio. Piga magoti.
Ukatoa andiko gani inasema hivyo?
Hiyo hiyo.
Hiyo inasema Suleimani akapiga nini?
Wewe unaamini yeye ni nabii?
Sana sana.
Unaamini?
Rudia hiyo andiko usikilize, hakuna jina kusujudu hapo. Rudia. Usijifanye kiziwi rafiki yangu. Rudia.
Hata
Ukipata kusujudu usimame.
ikawa Suleiman Alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe maiki. Mimi sijauliza kupiga magoti. Nachouliza wapi kusujudu ni kupiga magoti? Unaandikwa una.
Sasa
Sasa ni saa 11, Nyakati wa Pili 7:3.
sujudu ni kupiga magoti, hakuna ingine.
Ndio hiyo tunaangalia ni kufanya nini?
Kupiga magoti.
Wewe ndio umesema, si Biblia.
Sulemani alisemaje?
Kupiga magoti.
Ah. Wewe unaamini ni nabii?
Rafiki yangu, hebu subiri kidogo.
Ah, unaamini Sulemani ni nabii?
Subiri kidogo. Usilete huku huku.
Ah, ngoja.
Tulia kidogo rafiki yangu.
Si unijibu.
Tulia. Wewe umesema kwamba unafuata Yesu, Yesu alikuwa anasujudu. Ama hajasema hivyo Waislamu huyu?
Sema hivi.
Amesema,
Sasa nikamuuliza kusujudu ni kufanyeje? Akapiga nini Waislamu? Nikamuomba andiko, wapi andiko kusujudu ni kupiga magoti? Si serikali pa huko pakawa. Wao unatuambia Suleimani alipiga magoti. Tunauliza maana ya kusujudu ni kufanya nini? Kama hujui unatulia. Nyakati wa Pili 7:3. Sikiliza Suleimani.
wakatazama wana wa Israeli wote
Sikiliza Suleimani anakuambia nini maana ya kusujudu. Ndio.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu
Safi. Ndio. Angalia hapa Jakababa. Wewe angalia hapa. Wakasujudu
kifudifudi hata nchi sakafuni.
wapi? Mpe. Kumbe kusujudu ni mpaka sakafu.
Si kuinama venye umeinama hivi.
Mpe maiki tena arudie. Mimi sijainama.
Wakatazama wana wa Israeli wote,
Kuinama ni vya wewe, sijainama, nimesujudu. Rudia tena.
wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni,
Ulipo safi. Ndio. Asante. Angalia wewe, wakasujudu hata nchi sakafuni, wakafanyeje?
wakaabudu.
Mpe chombo. Kumbe ukitaka kuabudu Mungu lazima upeleke kichwa wapi?
Wewe umepotea bwana. Huwezi nipoteza.
Mimi ama wewe?
Wewe.
Eh?
Sasa unajua ukisema hivyo, nataka ngoja, ngoja bwana.
Hebu subiri. Hasa nimsongezee Biblia. Msongezee Biblia na maiki.
Hii hapa tena mchana peupe.
Msongezee, msongezee. Tusomea hiyo aya hiyo, soma.
Alisujudu.
Soma kwanza.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, ni hapa, ni hapa, angalia hapa.
Muoneshe hiyo. Ndio. Angalia hiyo.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba, wakasujudu,
Ndio. Hebu mpe. Wakafanyeje?
Walisujudu.
Mpe maiki uone kusujudu ni kufanya nini. Maliza.
wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni.
Mpe. Sakafu iko wapi?
Wewe unajua maana fudifudi? Fudifudi hivi. Hivi.
Takbir! Hiyo inaitwa kicharichari.
Unajua maana ya kifudifudi?
Hiyo ni kulala kicharichari. Kiswahili hujui.
Umepotea bwana.
Kuna mwalimu wa Kiswahili hapa.
Wewe ndio hujui Kiswahili. Unadanganywa hapa bwana wewe.
Sallallahu ala Muhammadi.
Ni venye unalalisha mtoto akidungwa sindano.
Siki, hiyo inaitwa kulala kicharichari. Sasa kifudifudi ndio nakwambia, Nyakati wa Pili nasema kifudifudi ni kufanya nini?
Unajua maana ya kifudifudi? Wewe si mwalimu na hatuwezi pelekana.
Mpe maiki arudie. Hatuwezi pelekana, tupelekane, tupelekane wapi? Rudia andiko.
Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
Safi. Yaani kama umeamua kulala na tumbo. Inna lillahi,
Alikuwa
umeshiba kweli.
swimming course.
Twende.
Utukufu wa Bwana ulipokuwapo juu ya nyumba,
Inabidi nikupeleke River Mathare huko. Ukalale huko vizuri.
wakasujudu kifudifudi
Kifudi, wakasujudu kifudifudi.
hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Ndio. Mpe.
Kuna kamusi, angalia maneno.
Ndio nakwambia hivi, sina kamusi.
Ngoja, kuna kamusi. Sasa umepotea.
Tulia sasa, kwa kuwa wewe ni mjanja sana, sikiliza 34:8 Kutoka.
Kutoka 34:8.
Kataa na hiyo. Wewe umechofanya hapo, umetuonesha unajua kusudi. Asante sana. Na sijui mbona hujaenda River Nyando kuokoa.
34 aya yake ni inasema hivi:
Ndio. Alafu rafiki yangu unataka unijibu swali tu, umetairiwa ama hujatairiwa? Soma hiyo andiko kwanza.
Musa akafanya karaka,
Angalia hapa wewe, hiyo ni nyingine. Karaka ni kurukuu namna hii. Waislamu wanarukuu hivi mara 5 kwa siku.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Akainamisha kichwa chake hata inchi.
akasujudu.
Mpe.
Sasa wewe na Kuinama hivyo ati ni kusujudu.
Nchi ni wapi? Nchi ni wapi? Nchi ni wapi?
Sasa some
Chukua mic Hassan, rudia tena.
Musa akafanya karaka, akainamisha kichwa chake hata nchi,
Safi. Tulia Hassan, kichwa ni hii, nchi ni hii. Akainamisha kichwa chake hata nchi.
akasujudu.
Mpe. Akafanyeje?
akasujudu.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Si venye umeinama hivyo.
Asante. Nini nasema?
Hii Kiswahili.
Nini nasema?
Hiyo ndio masomo tu ninakusumbua.
Takbir.
Una masomo.
Wewe peana maiki. Tito 3:9.
Tito 3:9.
Sikiliza hiyo. Unafiki hatutaki hapa, si sehemu yake. Nilikwambia maneno ya bla bla bla, pelekea magazeti. Kwa sababu hiyo ndio mko nayo kwa church.
Njooni tuabudu tuseme.
Bla bla bla. Hatutaki kusikia. Soma hiyo.
Tito 3:9.
3:9. Ndio.
Kitabu cha Tito 3:9
Ndio. Fanya haraka Hassan.
inasema hivi,
Nakubali tu kusujudu ni kupeleka kichwa wapi chini Waislamu. Sasa Waislamu wanafanya hivyo, Yesu alifanya hivyo. Wewe unapiga magoti. Sasa nakuonesha kitu moja, ukipiga magoti unapiga rafiki yako makisi. Ngoja nikuoneshe kwanza wewe 20:36 Matendo kwanza. Ngoja nikuoneshe wewe kazi yenu mkipiga magoti kwa church. Tena hamwezi sujudu kwa church, kwa church kuna bench. Ukisujudu utagongwa na bench kichwa. Misumari mmeweka huko. Unatoka kwa choo unaingia na kanisa viatu, utasujudu vipi? Utakula hiyo kinyesi. Na hebu mpe maiki.
Toa sasa alafu tasilimu.
Mpe maiki kidogo.
Wapi?
Chukua maiki.
Toa andiko.
Mimi
Mama Muhammad anasema mkiingia msikiti mtoe viatu. Si utoe andiko saa hizi mtasilimu. Ukitoa hiyo andiko mtasilimu. Hata mkiingia kwa msikiti mtoe viatu.
tunaingiana nazo.
Mbona hapo sasa unasema mtatoa viatu?
Ndio nakwambia tunaingiana nazo.
Usinidanganye bwana.
Haya, sikudanganyi. Umetahiriwa rafiki yangu. Yesu alitahiriwa na siku 8, na wewe umesema unajifunza kwa Yesu.
Ngoja bwana.
Subiri kidogo.
Wacha na mimi niongee.
Nakupatia time, nauliza umekatwa hujakatwa, hiyo tu.
Sasa itasaidia watu na nini? Hiyo ni siri yangu.
Sio siri takbir. Mimi nilikuona wewe. Nilikuona, sikiliza 17:9 Mwanzo. Sikiliza, mimi nilikuona. Hiyo ndio tatizo.
17:9
Yaani hiyo ndio tatizo. Na ukikaa hivyo wewe ndio Mkristo. Ukifanywa nini wewe ni Muislamu. Twende.
17:9 inasema pole.
Safi. Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahim,
Safi. Ambao ulisema ni baba yako wa imani huyo.
nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio.
Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako.
Safi. Ndio. Na maliza. Ndio.
Kila mwanamume
Mpe. Wewe ni mwanaume.
Ndio, si ndio?
Mpe maiki, sikiliza Biblia. Maliza.
na atatahiriwa.
Maliza. Yaani lazima ukatoe filimbi.
Sio unajua maana ya maandiko wewe?
Sijui.
Unajua shida?
Kutahiriwa ni kufanyeje?
Wewe umekosa masomo. Kuna masomo.
Kutahiriwa ni kufanya nini?
Kuna masomo.
Sawa, sina.
It is a spiritual thing.
Sawa, sawa, spiritual thing. Kutahiriwa ni kufanya nini?
Huwezi elewa sasa hakuna kitu.
Mpatie huyo maiki amalizie. Sikiliza, kutahiriwa ni nini? Yaani mimi sikufanya huo hivyo.
Wewe ukata ngozi ndio
Yaani huyu wewe lazima ukatwe hiyo ngozi. Utake usitake. Teremka.
Mtatahiriwa nyama ya magozi yenu.
Ya mpe. Mtu ametahiriwa ako na filimbi ana. Rafiki yangu, jibu maneno ya Mwenyezi Mungu.
siri ya mtu bwana.
Takbir! Takbir! Kunja ngoni Uislamu. Kohoa kidogo. Takbir! Takbir! Sallallahu ala Muhammad.
Unapotea bwana.
Sikiliza, tuko kwa muadhara.
Ah, wanachanganya hapo msuluhisha hapa na pilau.
Ndio tunakwambia hivi, kama una filimbi jikoni unaingia.
Sasa mimi wacha nikwambie kitu moja.
Subiri kwanza, kwa sababu Ibrahimu ni baba yako wa imani, anasema ukatwe filimbi, na wewe unasema ni vibaya kutoa nyama kwa mwili ya mtu.
Ngoja. Nani amesema ni vibaya? Nimesema ni siri yangu. Sio naongeza maneno.
Kama ni sasa mimi ni siri, nataka tukuje sikiliza.
Wewe ndio kafiri.
Asante mimi, asante mimi ni
Unasema ile kitu haiko kwa Qur'an. Sema ile kitu mimi sijasema.
sasa umetahiriwa.
Mimi ni kafiri. Mimi ni siri yangu.
Asante, wacha iwe siri yako, wacha iwe siri yako.
Lakini ujue kama hujatahiriwa hauna bahati na uzima wa milele huna, na hakuna Ibrahimu unafuata. Hakuna. Kwa sababu Ibrahimu alitahiriwa, watoto wake walitahiriwa. Na kanisa ya Wajaluo mingi kama Legio Maria, ngoja sawa,
Wao ni wao. Enda waambie.
hata mila ya Wajaluo huwa wanasema kutahiri.
Wewe wacha kuingilia mambo ya watu wengine bwana.
Nakwambia mila.
Enda waambie huko. Wacha kujiambia hapa.
Sikiliza, hata Italy Vatican, ile mtaa ya Roma, wazungu wale hawatahiri. Sasa ndio nikakuuliza wewe personally umekatwa ukasema hiyo ni siri yako.
That's my secret.
Sawa, lakini mimi nikakuweka wazi hiyo siri yako wala ananionyesha lazima ufanywe nini ukiwa mwanaume?
Sasa mwalimu, sasa wewe
Nauliza hivi, lazima ufanywe nini? Sio mimi, Biblia inasema lazima ufanywe nini?
na uelewi.
Mpe maiki huyo.
Just read for the sake.
Chukua maiki, chukua maiki, chukua maiki.
Get to understand what the Bible is saying.
Hatubishani rafiki yangu. Lazima ukatwe. Takbir Waislamu.
Allahu Allahu.
Takbir. Waislamu walai, mubadala inapendeza ipendezi. Sisi ndio madaktari wao hawa. Kanisani tumekaa, nyimbo tumeimbishwa na wanawake wakiwa na miniskirt. Biblia inasema wanawake wakiwa na hizo miezi zao wakae kwa nyumba. Sasa kama ni bishop kwa church, nani atahubiri? Nani atahubiri? Kila siku maskando ya wachungaji kukula kondoo.
Wewe unaangalia wale.
Uislamu raha, hakuna mahali Uislamu mshawahi kusikia?
Nakwambia ni mtaje.
Hamwezi. Takbir Waislamu. Hebu mpe huyo kijana maiki, huyo mwingine. Chukua maiki rafiki yangu. Chukua maiki.
Amesafiri.
Hajasafiri yako area. Fly Emirates, wao walikuwa wamesafiri kweli. Rafiki yangu anakuita nani? Abdul. Abdul. Eh? Hebu kaa chini wewe rafiki yangu. Kaa chini kwanza hapo. Nataka unionyeshe mahali Wakristo wanaenda uzima wa milele. Hiyo utatoa. Alafu ukasema umeokoka. Sijasahau wewe, usinikimbie. Waislamu takbir. Waislamu narudi kwenu ajili la.